Umekiri uweza, umekiri mamlaka ya Yesu, umekiri Yesu anaweza, umekiri kila kitu. Okay, so already umekiri. Sasa nini kinafuata? Yesu kuingia ndani yangu haina maana sasa nimemruhusu afanye vitu. Inakuja stage ya pili ya kuanza sasa kubandua mabango. Sasa unaanza sasa, Baba Yesu sitaki hiki. Mungu akuponye kwa sababu yuko ndani yako. Mungu akufungue kwa sababu yuko ndani yako. Mungu anakufungua kwa sababu umetaka. Mungu hayupo eti kukulazimisha kufanya vitu. Mungu alazimishagi, ni wewe utake. God no, Mungu anajua unataka gani. Mungu anajua unataka mtaji, lakini hawezi kukupa, ni mpaka utake. That's why kuna mtu anahubiri, kuna mtu ameokoka lakini ni mlevi. Sasa mtu gani asiombe Mungu amsaidie? Hajagusa ile. Na wakati mwingine unaweza ukaomba kitu, maana tuliona siku ile kwamba wale jamaa kwenye Samueli wa kwanza 5:3 tuliona jamaa walipiga asubuhi wakakuta nani Dagoni ameanguka, alafu wakamsimamisha tena. Kwa hiyo inawezekana pia nguvu yako unayoachilia kwenye tatizo nalo ni ndogo. Kwa hiyo ongeza prayer ili ulishinde. Haleluya. Yaani usikatishwe tamaa na matokeo unayoyaona kwenye mwili kwanza. Kuna matokeo yako ndani. Ongeza bidii. Ongeza bidii. Umeomba masaa mawili leo, kesho piga matatu. Usikubali, nilikwambia jana tena, unapoanza kuingia kwenye deliverance kwamba nataka sasa nifunguliwe dhidi ya hii roho, dhidi ya hiki. My friend, ni mahali pa kujiua. Nilikwambia achana kabisa na maisha haya. Nilikutajia kuna maisha hupaswi kuishi tena. Kuna aina ya mavazi huwezi kuvaa tena. Kuna aina ya watu huwezi kuambatana nao tena. Kuna aina ya maneno huwezi kuongea tena. Kuna aina ya vitu huwezi kufanya tena unapoanza mchakato. Kuna aina ya sherehe hupaswi kushiriki tena. Yeah. Kwa sababu gani? Kwa nini watu wanafunguliwa kesho wanafungwa? Unagusa kabisa, leo najisikia niko vizuri.